Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ni umati wa watu unakusanyika hapa wakiongozwa na wazee wetu na mashekhe wetu kina Sheikh Ubo, kina Sultan Khatabu, kina Sultan Sharif. Tuko hapo kwa minajili ya kuja kukizungumzia kile kile ambacho kimeweza kuwagutusha watu wengi, mahakama ya Kenya kutangaza ya kwamba yule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa afaa arithi, yani kumrithi baba yake. Na hiyo katika Uislamu hakuna mtoto ambaye kwamba yuko nje ya ndoa hamrithi babake, wala baba hamrithi mtoto wake, kwa vile kuwa amempata kinyume na sheria, yani amempata mtoto yule kinyume na ile mikakati ambayo kwamba amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifuate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, ayyuma rajulin, mwanamume yoyote, ahara bihurratin au amatin, ambaye aliweza kufanya zina na mwanamke ambaye kwamba ni muungwana au mwanamke mtumwa, falwaladu waladu zina, basi yule mtoto akipatikana atakuwa ni mtoto wa zina. La yarithu wala yurathu, harithi yule mtoto kumrithi babake, wala baba hamrithi mtoto wake. Lao kama mtoto wake atakuwa amekuwa na ana mali amefariki, basi yule baba hatomrithi. Kwa nini? Kwa vile kuwa amezaliwa mtoto yule nje ya ndoa. Na tukisema hivi au Uislamu ukisema hivi, haumaanishi ya kwamba yule baba asimshughulikie kwa mambo mengine. La, kwa mambo mengine atashughulikiwa, ikiwa ni school fees, ikiwa ni kusomeshwa na yule baba, ikiwa ni kupewa chakula, ikiwa ni kufanya mambo yote yale ambayo kwamba afaa mtoto afanyiwe, atafanyiziwa, lakini si katika masala ya kurithi. Kurithi yule baba atarithiwa na watoto wake wale ambao amewapata ndani ya ndoa. Kwa hivyo bado watu wako katika kusanyika, wengine wako upande wa pili kule. Ikifika wakati inshallah tutakuja pamoja na tuweze kulizungumzia hili, au waweze wazee wetu na mashekhe wetu kulizungumzia hili kwa ufasaha zaidi na kwa upana zaidi. Barakallahu fikum. Mimi kazi yangu tu ni kuwaangazia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.